Sakata la Bi Khadija Kopa pamoja na Mwijaku limechukua sura mpya baada ya Zuchu kuweza kuingilia kati. Zuchu amekerwa na zile kero ambazo Mwijaku amekuwa akimpatia mzazi wake. Sasa Zuchu amedai kwamba anamchukulia hatua kali za kisheria Mwijaku, yaani atapoteza fedha, atafanya chochote kile, lakini Mwijaku ashike adabu yake. Kitendo cha kumdhalilisha mama yake mzazi kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu anasema kimemkwaza kweli kweli. Anasema ni heri vile ambavyo Mwijaku huwa anadili naye, anamsema, anafanya nini, lakini kwa nini anakwenda kujibizana na mama yake Zuchu, tena anamtolea maneno makali, wanajibizana vibaya. Kwa kile kitendo Zuchu kimemkwaza, amemwandikia Mwijaku kwa kumwambia kwamba najua upokei simu zangu, lakini sheria itachukua mkondo wake. Nimekuacha mara nyingi sana, ila kwa sasa wacha nikukomeshe. Yaani utashika adabu, nitatumia fedha zangu, nitafanya chochote, lakini nitakukomesha. Zuchu alikwenda kumwandikia Mwijaku kwamba huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani, au ni sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi? Hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka umuongelee mama yangu kwenye presi? Wallahi nitatumia pesa yote kwenye akaunti yangu, wallahi nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfate. Wallahi nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Mwijaku akaja kumjibu kwamba mie sijamuongelea mama yako, yeye ndio kanifuata na kuniita jina Kipwite. Jiulize nani kamfuata mwenzie. Na hapo nimekumbusha tu, sababu ni wajibu wangu kama Muislamu. Zuchu anamwambia Mwijaku kwamba huyu Nasibu sijui nyie mnamuona kama kitu gani, yaani anawauma sana, ni kama kuna kombe nimeshinda labda, sasa mnaumia kwamba nimepata kombe, wakati huyu Nasibu ni binadamu wa kawaida tu kama binadamu wengine. Halafu nikuulize, nyumbani kwenu hamna wazinzi? Hamna watu ambao wanazini? Kwa sababu stori kubwa ilitokea Zuchu kulala na Diamond, ndiko ambapo stori ilipotokea. Yaani mpaka sasa unibebee bango, akasema kwamba nitatumia pesa yote kwenye akaunti yangu ili nikutolee mfano, kwa sababu nimekuacha mara nyingi. Sasa nakutolea mfano ukawe funzo kwa hao wenzio ambao wamekuwa wakimsema mama yangu. Sasa Mwijaku akamjibu kwamba mimi sijamwanza mama yako wala sijamuongelea. Mama yako ndo amenifuata na kuniita mimi Kipwite. Lakini pia mimi nimekumbusha tu kama Muislamu, jukumu langu ni kukumbusha. Zuchu akaja kuendelea kwa kumwambia kwamba usitie huruma kaka, hupokei simu zangu ila ujumbe umeupata. Huyu mwanamke ni Mungu wangu wa dunia, nitafanya chochote kile kwa ajili yake. Hajawahi kukukosea, kutwa unamsakama, na ukiona sikujibu, njia yako pekee ni kumwataki mama yangu. Wallahi thumma wallahi, kwa hili hatutaandikia mate. Nimekustahimilia kama ungenisema utakavyo, sio ukae kumkera mama mwenye umri sawa na wakuwa mama yako, wewe uliye mkamilifu, na kama usemavyo watoto wake yeye sio wakamilifu, si ndio? Nadhani ni muda sahihi wa wewe kwenda kupigania haki hii sehemu husika, utetee vizuri hoja zako. Zuchu akarudi tena kumwambia kwamba Mwijaku apokei simu zake, lakini ujumbe ameupata. Nadhani alikuwa anampigia simu Mwijaku apokei, na imani ujumbe umeupata. Nimekuacha muda mrefu sana, mama yangu ni Mungu wangu wa duniani. Sasa kwa nini unaendelea kumkera? Unamsema kwamba watoto wake sio wakamilifu, ni mkamilifu, unajibizana na mama ambaye ana umri sawa kuweza kukuzaa. Ungenisema mimi unisemavyo, lakini si kumkera mama yangu. Huwa unanisema, ukiona sikujibu unaenda kumwataki mama yangu, unaanza kumsema vibaya. Ila kwa hili, hebu ngoja nikupeleke sehemu husika ukatetee hoja zako. Kwa hiyo Zuchu ameahidi kumchukulia sheria kali Mwijaku kutokana na kile ambacho amekifanya kumkera mama yake. Nadhani utakuwa umefuatilia story iliyopita, ile vuta nikuvute nilivyokuelezea kati ya Mwijaku na Bi Khadija. Kama utakuwa hujaona, unaweza kupita katika story iliyopita ili uweze kufuatilia kwa ukaribu na uweze kujua ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka yote haya kuweza kutokea. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo, Nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya. Sasa sisi kama kaka ambaye kila siku nakuwa mfano wa kuigwa, lazima niwaseme, niwakumbushe. Ndio maana nikamwambia mnachokifanya hiki leo, mnatukanana, mnatoleana siri za ndani, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mwanaume, ni nyinyi wenyewe mnarushiana madongo, mnajiaibisha, mnajiaibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkija kutafuta mchawi kusema jamani, mimi mbona sina kizazi, mimi mbona jamani ndoa sipati, sistiriki. Usimtafute mchawi, angalia historical background yako ilikuwaje. Ila nimesikitika sana kumwona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule, eh? Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, eh? Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuiacha hatokuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii klipu itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani, amekitaza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitani, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani, ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani, waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? Na la hasha, mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillah. Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo, nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya.